Bana, mambo vipi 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 vipi? It's your girl Maria na hii ni A Digital, and you know what guys, kama bado hujasubscribe, please hakikisha tu kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari mpya na notifications pale ambapo tunakuwekea habari mpya every single day. Tumekuwa tukikuletea exclusive interviews nyingi sana. Sasa leo tupo na Danger, na ukisikia tunalipuka huku, usiulize maswali mengi sana. Anyways, mambo vipi Danger?
Mimi niko vizuri, mimi niko poa, kwema hapa.
Are you good? Unaendeleaje? Mambo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu kwa sababu tuko wazima, kumekucha toka tumezaliwa, unajua mpaka leo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapita barabarani tunajichanganya na watu, lakini kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea live, sisi wenyewe tunakuwa tunayaona, unajua kuna ya kusikia, kuna ya kuona, lakini tunapokuwa tuko hai, tuko happy, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Unapendeza.
Asante.
Ni nani amekudesign?
Kuna braza yangu mmoja ni design ambaye tuko naye mazingira ya nyumbani kule. Kwa hiyo ni bro ambaye anakuwa anahakikisha kabisa kwamba Danger kila anapoenda anakuwa yuko very smart.
Yuko very smart.
Yeah.
Ukaamua kutupia black, red and white.
Yeah.
Wow, umependeza sana sana sana.
Ndio. Kwa shukrani sana.
Sawa, Danger, kwa mtu ambaye anakuangalia this time anatamani kukujua kwa majina zaidi, unaitwa nani? Unajua sisi ni Watanzania, eh? Tuna makabila yetu na vitu kama hivyo.
Ndio.
Danger ni nani na majina yake kamili, anatoka wapi exactly?
Danger majina yake kamili ni Isaac Charles.
Isaac Charles.
Ni ya
Benjamin limetoka wapi?
Danger imetoka, unajua Danger.
No, Benjamin. Yeah.
Ano, jina langu la muziki ni Danger. So Benjamin haipo pale. Kwa sababu jina langu kabisa mimi kama mimi la nyumbani ni Isaac Charles. Sawa? So mimi ni mtu wa Shinyanga.
Okay.
Yeah, nimetokea Shinyanga, mimi ni Msukuma. Lakini Danger ilikuja kutokana na kwenye harakati tu za muziki. Mimi before kipindi hicho ndo naanza kabisa muziki, nilikuwa huko kwa nyumbani mkoani. So kuna wilaya moja kule kwetu Kahama. Nilianza kwenda kupambana pambana vile na muziki, washikaji wakawa wamenishika, twende twende hivyo. Unaona? So katika kuingia studio pale, kuna producer pale akawa anahitaji kwamba tuweze kuchora nyimbo kila mtu. Wale washikaji ambao walikuwa wamenipeleka walikuwa wawili na mimi. So tumeandika nyimbo na ukiangalia unajua mkoani kwetu watu wengi wana rap sana. Kwa wao wote wawili walikuwa na rap, alafu then mimi nilikuwa napiga hizi bongo flava zetu hizi raza. So mimi nikaimba ya kuimba kawaida, wao wakarap. So imetoka kazi, kwa hiyo tukawa tunabishana wote. Ah, ni mkali, ni mkali, ni mkali hivi. Unaona? Lakini kwenye mabishano vile producer ndo akasema kwamba nahitaji sasa hivi tufanye nyimbo ya pamoja, watatu wote, tujue nani mkali nani vipi. Kwa hiyo wote tukafanya, lakini bado mimi nikawa naonekana kwamba nimevuka kiwango chao wote, cause wimbo tuliita Danger. Sasa ndo producer akawa anasema kwamba kwa Danger tumpe nani?
Okay.
Unaona, kwa kuanzia pale na kuzingatia mimi wilaya ile nilikuwa mgeni, lakini ni ndani ya mkoa wa nyumbani, nilikuwa mgeni na wale washikaji kabisa, nakwambia kweli kwamba walikuwa hawanijui jina langu.
Ndio.
Kwa Danger tumpe nani, yani ndio ikawa kuanzia pale washikaji kaa Danger Danger. Kwa hiyo na nikaa nimekaa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika watu ambao tulikuwa nao pia karibu, wakawa wamelijua jina la Danger kuliko jina langu mimi.
Wow.
Ndio.
Ndio hapo ikaanza safari ya wewe kuitwa Danger.
Ndio.
Okay. And unasema wenzako walikuwa wanafanya rap, wewe ukawa unafanya mziki wa kawaida. Unafikiri mziki wa rap na mziki wa kawaida una changamoto gani? Kwa nini msanii ambaye anaimba kawaida hawezi kufanya rap?
Msanii ambaye anaimba kawaida anaweza, sio kwamba hawezi, anaweza kufanya rap, lakini sasa ni the way kulingana na jinsi gani au amechagua muziki gani yeye. Mbona kwa mfano kama muziki wa singeli, rap, pia na hii bongo flava yetu tunaoifanya. So ni anafanya kulingana. Unajua mimi hata mimi naweza nikafanya rap, lakini kulingana na kwamba ninapofanya hii rap na target nini. Sasa nafanya labda leo singeli na target nini? Kwa sababu sio kwamba eti labda siwezi au la, kuna muda kweli huwezi, ila pia unapohitaji kuna watu ambao wanafanya vizuri hata kwa waandishi tu. Unaweza kumwambia bro, hebu ni support kwenye kuandika singeli, nahitaji kutoa singeli. Umeona? Lakini sasa tunafanya ni kulingana na kwamba una target nini na kwa muda gani, kulingana na wewe ni nani kwa wakati huu. Ndio.
Sawa. And ukaamua kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava, ukaamua kuiacha rap pembeni.
Ndio.
Lakini unaweza kufanya rap.
Kuna video yako moja niliona ulikuwa unafanya rap, ulikuwa unachana. I think ulikuwa kwenye mkati ya media fulani ulikuwa unafanyiwa interview ukaanza kuchana, right?
Yeah, ndio.
Unaweza kufanya vyote viwili.
Naweza kwa sababu najua mimi kuna mjomba wangu ambaye nimewekwa yeye nyumbani kabisa, anko kama anko ambaye tumbo moja na mama yangu. Yaani yeye ni mpenzi sana wa muziki ule pale, na ndio mtu wa kwanza kabisa mimi kwenye inspire kuanza kuingia kwenye game ya muziki na kupenda sana muziki. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunashindana sana na mimi na yeye collab. Umeona, kwa hiyo tukawa tunachanana mimi hivi, so unajua ile rap kuna ushindani fulani hivi. Wewe chana kuhusu mimi kwa katuni ilivyo, chana kuhusu mimi, yani kuna ile tulikuwa tunashindana naye fulani hivi. Ah, ndio.
Na ukaweza kufanya.
Nilikuwa naweza kufanya kwa wakati huo kwa sababu ilikuwa inanibidi. So ukizingatia nilikuwa kijijini na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuninspire zaidi ya mjomba wangu. Kwa hiyo ilikuwa inabidi nifanye kitu ambacho nakiona yeye anakifanya na mimi ndio nilikuwa napenda. Lakini baada ya kutoka pale ikabidi mimi nichague muziki wangu ambao nitaupenda mimi.
Okay.
Ndio.
Na sasa hivi nimeona umefanya nyimbo ambazo zimeenda, kuna Sawa, kuna Sina, kuna Party na kuna ingine inaitwa Niombee ambayo imetoka this time.
Ndio.
Tuongelee Party ambayo umemshirikisha AMBER LULU. How was it for the first time labda kumshirikisha msanii wa kike kama AMBER LULU kwenye muziki wako?
So, msanii wa kike kama AMBER LULU, cha kwanza kabisa kwa ni roho yangu. Najua nilipokuwa labda kama pale ambavyo nimekwambia kabisa before kwamba kuna kipindi mimi nilitoka wilayani kwetu nikaenda Kahama, wilaya ambayo ni jirani. So pale Kahama nilikuta wale washikaji ambao ni wasanii wana rap vile, na ndio ambao walianza kabisa kunipeleka studio. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanamkubali kwa upande mwingine AMBER LULU, kwa sababu na imani kabisa ni mtu ambaye alikuwa anakuja kuja kipindi cha kufanya show, na ukizingatia kule kuna sehemu za mgodi. Kwa hiyo wasanii wengi wanakuja, anaweza kaja msanii akawa ndani ya wilaya almost wiki moja, lakini anafanya huko anafanya huko. Kwa hiyo walimkubali sana AMBER LULU, na so walipokuwa wakimuongelea, na mimi ndio ilikuwa sehemu yangu ya kwanza kabisa kuweza kufika town. Kwa ilibidi na mimi nikawa nimemkubali sana AMBER LULU. Nikawa natamani sana kuweza kufanya naye kazi ili mimi kuwaonyesha wao kwamba mimi niko kiwango fulani au mimi nimeweza kufanikisha ndoto ya kitu ambacho tulikuwa tunakiongelea kipindi hicho. Lakini ukiachana na hilo, pia mimi nilikuwa natamani sana hata kufanya na kazi na msanii wa kike. Kwa mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana ni yule mtu ambaye niliwahi kumsikia mwanzo kwenye masikio yangu. Yeah.
Okay. That time wakati AMBER LULU anakuja huko Kahama, anakuja kufanya shows na vitu kama hivyo. That time ulikuwa umeshaanza music and ulikuwa ukimwona on the stage, ulikuwa unapata picha gani exactly?
Ndio. Mimi sikuwahi kumuona, lakini sasa ile washikaji zangu wale ambao walikuwa wanakaa kule, sawa, ndio wale ambao walikuwa wanamuongelea sana, kwa sababu alikuwa akija wanakuwa naye. So mimi nilipokuwepo kule hakubahatisha kuwepo kuja, ila kuna baadhi pia wasanii ambao walikuwa wanakuja, na mimi kuna muda nilikuwa naenda nikienda hivyo. So kuna muda unafikiri yani unatamani kabisa kwamba natamani na mimi niweze kuivamia hii stage, niweze kufanya kitu fulani na hiki, lakini nikiangalia sina nyimbo, hakuna nilichokifanya cha maana, watu hawanifahamu. Afu ukiangalia asilimia kubwa ya watu mle ni wanangu tu ambao tuko nao. Kwa hiyo kuna ile kudharauliana kwamba wewe unaweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo kulingana na wale wasanii ambao walikuwa wanakuja, mimi walikuwa wananiinspire kwa sehemu moja kubwa sana kuweza kutamani na kuweza kupambana sana kuweza kufikia malengo yangu na ndoto zangu.
Sawa.
Ndio.
And ilikuwa vipi kumshirikisha mtu kama AMBER LULU? Ilikuwa ni as umesema kwamba ni kitu ambayo ilikufanya ufanye naye interview ni kwa sababu anakubalika huko ambapo ulikuwa umetoka.
Ndio.
Baada ya kumapproach ilikuwa vipi? Alichukuliaje kwa msanii kama wewe ambaye ndio kwanza upo unakuja kwenye game, alichukuliaje? Like ilikuwa vipi zaidi kwenye makubaliano ya kufanya kazi pamoja?
Kwanza kulikuwa na ugumu fulani unajua, kwa sababu mimi before namshirikisha AMBER LULU nilikuwa na kazi zangu tayari, kulikuwepo na Endelea, kulikuwepo na Sawa. So nilipo mcheki AMBER LULU nikamwambia kwamba sister, mimi nahitaji kufanya nawe kazi na kukubali kwa hivi na hivi, nahitaji kufanya nawe kazi. Cha kwanza aliniomba namba na mimi aliniomba nyimbo zangu kwamba nahitaji nikujue vizuri, so nilimtumia nyimbo zangu zote. Ukiangalia nyimbo kama Sawa, kuna brother mmoja ambaye yuko TikTok sana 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 sana, anaongelea sana mapenzi, ambaye nilikuwa naye mle, na pia ukiangalia kwenye Endelea niko na bro pia wa TikTok ambaye anafanya vizuri sana TikTok, ndio ya kwa hiyo
Yes. Yeah. Mr. Mwanya. Yeah.
Kuona naye kwa upande mwingine kwamba labda kuna watu ambao nimewahi kuwa nao, kumbe huenda labda ndio kitu ambacho kilimvutia, lakini so bado nilipomtumia zile nyimbo alinivuta muda sana, kwamba sometimes tena alipojua shida yangu kwamba anahitaji hiki, kuna muda namcheki sawa, lakini so nahisi kabisa huenda sister alikuwa hana muda kwenda, nakwambia baadaye tutawasiliana, lazima kumcheki na mimi kwa sababu mimi ndo na uhitaji. Hatimaye tukawa tumeweza kufanikisha jambo letu, na nilipofikia kwamba nimeenda studio kwa siku ya kwanza nilishinda siku nzima, hakutokea, na siku ya pili yake ndio ambapo yeye aliweza kutokea, lakini muda ulikuwa umeenda saa 4 za usiku akawa amekuja studio ishara, lakini tukawa tumeweza kufanikisha jambo letu, na mimi kwa kweli nilikuwa nahitaji sana tuweze kumaliza jambo letu.
Oh, wow. Oh. Yeah.
Nilipenda kwa sababu alifika, haijalishi amefika saa ngapi, ila tu nilipomaliza jambo langu nimshukuru Mwenyezi Mungu, pia nikamshukuru yeye kwa sababu amejitoa kwa moyo wake, tukamaliza.
Aliweza kufika. Hamna changamoto ambayo ulipitia katika kufanya kazi na yeye?
Changamoto kubwa sana ilikuwa pale kwenye upande wa kurekodi. Upande wa kurekodi, kitu ambacho kilinipa changamoto sana ni ile kuambiwa kwamba leo nakuja, so hakuniambia yeye, kuna brother ambaye ilibidi tena nimtumie kuna kwa muda, kwa sababu ilimchukua muda mimi kunielewa yeye. Kuna bro ikabidi nimtumie ndo akaweza kuongea naye zaidi. Sasa yule bro akawa ameniambia kwamba leo anakuja, ile kukaa saa 2 asubuhi namsubiria mpaka saa 5, nikahakikisha kabisa kwamba leo hatuweza kutokea, nikaondoka. Kwa kesho yake tena sikuwa na imani kabisa, unajua kwamba kuna mtu atatokea, umeona. Alafu pia kwenye kurekodi hakukuwa na usumbufu sana, lakini nachoshukuru Mungu ni kwamba washikaji walikuwepo wengine ambao walikuwa wanafahamiana pia, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo yeye hakuwa mpweke sana kwenye studio kwamba kuna mtu kama mimi najua tufahamiani, tunaongea tu kwenye simu, so labda feels, so sometimes nitume watu waende kule kuangalia kuna nini, umeona, wanaenda tena kule wanaongea, yanaisha.
Yeah.
Kila tukifanya hivi, so nahisi sijajua, lakini wale wakuenda walikuwa wanafanya makusudi, kwa sababu kila tukimaliza wanazima, kila tukimaliza wanazima. Lakini tushukuru ikafikia hatua hatimaye tukawa tumemaliza, ila changamoto kubwa sana ni hiyo upande wa studio, ndio pia kwenye upande wa location ambapo umeme ndio ulikuwa unatusumbua kwa aina hiyo.
Nikiangalia wimbo wako wa Party ambao umefanya na AMBER Lulu, ni kati ya wimbo ambao una namba nyingi sana kule YouTube na unafanya vizuri sana to be honestly.
Yeah. Ndio sana sana sana.
Nikipata kuangalia the idea, unajua ule wimbo wa Furaha ni Kulewa na Marafiki, right?
Yeah.
Napata kuona kwamba like umepita mule mule, like umepita the idea ya wimbo ni kama furaha ni kulewa na marafiki, yeah, something like that. Idea ilikuja baada ya kuona wimbo wa Furaha ni Kulewa na Marafiki, ama uliona Wabongo ama Watanzania tunapenda sana kupati na vitu kama hivyo?
Oh, hapana, iko hivi. Cha kwanza, unajua, kwa mfano mimi nilimwangalia sana Sister AMBER Lulu.
Yeah.
Unajua, kabla ya kufikiria kutoa naye, mimi nilikuwa na kazi zangu ambazo zilikuwa tayari na zingine zilikuwa kwa producer tayari, lakini kwenye upande tu wa kushauriana kwamba nilikuwa nahitaji kufanya hivi na hivi kumsogeza sister, akanipa moyo pia kwamba inawezekana kufanya vile, lakini akanambia kwa hizi kazi zako ambazo ulikuwa unahitaji kuzitoa na yule ni tofauti, hamwezi kuendana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi ikabidi nikae chini tena upya kuweza kutafakari na kutoa kitu gani, na pia kushirikiana na producer kwamba tunafanya nini ili kuweza kumsogeza sister na akaweza kuona kitu gani ambacho tumekifanya kama kinafaa kwa upande wake.
Okay.
So kuna nyimbo ya kwanza ambayo nilifanya, niliweza kumtumia, lakini nilipomtumia alisema haiwezekani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kiukweli na mimi kama nimemwelewa producer sasa kwa sana yeye kwa kuwa kaikataa ile, ikabidi tuangalie namna ya kuvibe, namna ambayo tutatengeneza kitu fulani. Kwa hiyo tukawa tumepata ile part, ndio kitu ambacho nilipotuma kwa akasema ya tunapata vizuri, naweza tukaondoka nayo.
Na kwa mapokezi yake na wewe mwenyewe uliona kwamba Wabongo wanapenda kupati na vitu kama hivyo.
Ya wabongo wanapenda kupata, unajua, na unajua tunapomshirikisha mtu kusema ukweli, sawa, kuna namna kwamba mtu fulani, je, anaweza kukaa kwenye huo wimbo, sawa.
Yeah, sure.
Sasa kwenye nyimbo zangu ambazo nilikuwa tayari nimeziandaa, ningehitaji kumshirikisha mtu nisingemwangalia AMBER Lulu, lakini sasa kwa kuwa ilikuwa ni ndoto yangu na nikahitaji kumshirikisha yeye, ilibidi nipack zile nyimbo alafu then nichukue nyimbo ambazo zinaendana na piki ya yule mtu ambaye namhitaji mimi.
That's nice.
Yeah.
Safi sana. Nimeona kati kwenye nyimbo zako nyingi nikiangalia Endelea ambayo Mtu amehusika kule, mtu mkubwa zaidi ni Mwanya akiwa anafundisha reproduction. Nikasema Mwanya, umekuwa mwalimu wa biology, really unafundisha reproduction, but it's okay Mwanya. Lakini pia kuna ile wimbo wa Sawa ambao wengi upo karibu sana na wale watu maarufu ambao wanafanya vizuri tayari kwenye industry.
Msuri.
Nikiangalia umekuwa na Sembo, Rasco Sembo, lakini pia umefanya na nani, P Mawenge.
Ndio. Ndio. Na P Mawenge.
Yes, nikikuangalia ni mtu ambao una role na wasanii ambao ama watu ambao tayari wanajulikana. Ni familia yako ama unawatumia ili kukua zaidi pia kwenye industry?
Unajua kwanza sisi wasanii ni familia kwa pamoja. Kwa kuna muda unakuwa unahitaji, mimi kama mimi nahitaji nguvu ya wasanii medias na sehemu nyingine ma brothers waweze kunisupport kwa popote vile. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia mtu kama Sembo, Sembo ni bro kabisa, ni kweli. So Sembo ni brother ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu, japokuwa mimi sijafanya naye kazi, labda yani kwamba collab, ila kazi kama kazi kwamba ananipush hapa na hapa, mdogo wangu sogea hivi, fanya hivi. Ni bro ambaye amenisupport sana kwa upande mkubwa sana sana sana. Na appreciate na namshukuru sana sana popote alipo.
Okay.
So ukiangalia labda kwa mfano kwa mtu kama Mwanya, Mwanya ni mtu ambaye nilimhitaji kwenye video yangu kwa sababu nilijaribu kufikiria kwamba nani anaweza kakaa na kuweza kuonyesha kitu fulani ambacho amesimama kama teacher.
Yes.
So
Kwa hiyo ukamwona Mwanya ana muonekano wa kimwalimu.
unajua Mr. Mwanya kuna namna tuliweza kujaribu kuongea. Kwa hiyo kwenye maongezi yetu niliona kwamba anaweza kafaa kwa sababu cha kwanza kutakuwa na wanafunzi.
Yeah. Yeah, sure.
Unajua teacher anapokuwa huko afu the way ukiangalia ile pale ilikuwa ni shooting.
Yeah.
So wanafunzi huko pia inabidi waonekane kama vile wako kwenye shooting kweli. Kwa hiyo unaweza ukachukua mtu fulani ambaye hawamjui, so au ambaye wanamjua lakini ana namna yake ya kawaida ambayo labda hawezi kufurahi sana.
Yeah.
Unajua Mr. Mwanya ukimweka labda kama mbele wanafunzi ile shangwe kidogo.
Watakuwa wanafurahia. Na ile mlikuwa ni darasani kabisa, mlienda kwa shule mkawakuta wanafunzi darasani na mkaingia?
Yeah, ilikuwa ni darasani, tuweza kufuata tu taratibu na sheria za pale shuleni, kwa tumeruhusiwa kwa kila namna kwamba inawezekana mkafanya kitu.
Yeah. Okay.
So Mr. Mwanya ndo kawa amecheza kwenye ile pale. Na ukiangalia pia kwenye upande wa nyimbo kama Sawa, niko na brother yangu Mansuri. Mansuri amenibeba pia kwa kunisupport. Unajua nani Sawa, nimezungumzia sana mapenzi, nimezungumzia kuachwa, nimezungumzia reality nzima ya mapenzi, kwa sababu na ukiangalia brother kama Mansuri kwenye upande wa mapenzi ni mtu ambaye ana inspire watu wengi. TikTok anaongelea sana mapenzi, TikTok anaongelea huko, watu wanamjua sana kwenye upande huo. Kwa hiyo nilijaribu kuongea naye nikaona kwamba anaweza kafaa nikianza naye kama intro ambayo ananishauri kuhusiana na mapenzi, lakini mimi nafanya kiburi. Kwa hiyo
Nakwambia dogo, umependa umependa tena. Ni mwanamke anakusumbua.
Yeah, unaona?
Yes.
Kwa hiyo kulingana na jinsi alivyo na mimi nyimbo yangu nikaona inaendana kabisa.
Yeah.
Unaona? Kwa ndio maana nikaweza kumchukua Mansuri nikawa naye pale.
Yeah.
Unaona? Na pia kwenye upande wa AMBER LULU ndio kama nilivyokuelekeza, lakini pia kwenye upande wa P Mawenge, kabla ya P Mawenge before nilianza na Pat.
Yeah, sure.
Pat nyimbo kama hii ilipotoka, P Mawenge alisupport sana kwa kiwango kikubwa sana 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 sana.
Okay.
Lakini baada ya P Mawenge kuisupport, unajua yeye cha kwanza alikuwa kwenye pushing ya wimbo wake wa customer care kipindi hicho.
Okay.
Yeah. So ni bro ambaye aliweza kuingizia kati wimbo wangu kwanza kupush, anaweka huku anaweka huku anasupport, umeona? Kwa hiyo ni brother ambaye nikaona ana moyo wa kipekee wa kuweza kujitoa kwangu mimi. Nikawaza hii kazi sijafanya naye, lakini nimefanya na msanii mwingine, so anaisupport na kuipush kwa namna hii. Hivi je, kwa mfano nimefanya mimi na yeye itakuwaje? Na ni brother mkubwa ambaye hata mimi nina ndoto za kufanya kazi na watu, unajua nachanganya kidogo muziki, kama nimefanya na Barugo, afu nahitaji basi kufanya na mtu ambaye wa rap kama P Mawenge, Brother Rasco, umeona?
Yeah.
Lakini nikawa nimemchagua P Mawenge kwa sababu ni mtu ambaye sio tumejuana kwa kipindi hicho, afu amesupport sana kazi yangu, umeona? Ndio maana nikawa nimefanya naye kile kipengele kwa sababu amenibeba sana na nikatamani sana kuendelea kuona pushing yake na support yake kwa upande wangu.
Tutegemee sasa vitu gani ambavyo vitatoka kwako kupitia hawa watu ambao unawatumia this time, like Rasco ni mtu ambaye umekuwa naye, P Mawenge ni mtu ambaye tayari yuko kwenye game kwa kipindi kirefu, Kina Mwanya ni watu ambao wapo on peak this time, na tukija kwa Danger ni mtu ambaye kati ya wale wasanii ambao wanafanya vizuri na wanakuja vizuri kwenye industry ya music Tanzania, hawezi kuacha kumtaja mtu kama Danger.
Ndio. Ndio, asante sana.
And this time tutegemee nini kikubwa sana kutoka kwako?
Kwangu mimi unajua mimi ni msanii. So na kila siku navyofanya nafanya tofauti na najitahidi sana kuweza kufanya tofauti na vile ambavyo nimefanya jana na kesho yangu iwe nzuri zaidi kwenye industry ya muziki.
Yes.
So Danger ni msanii ambaye anapambana sana kuweza kuwakilisha Tanzania na East Africa kwa ujumla. So mimi nitahakikisha kwamba napambania ndoto zangu, nafanya kitu kikubwa, na ukiangalia kwa mfano labda kwa support za wasanii na support za mabrothers wanazonifanyia mimi, wanazonisapoti mimi. Kwa cha kwanza nashukuru na naamini kabisa support zitaendelea kuwepo kwa sababu ni watu ambao wamenipokea kipindi ambacho naanza kabisa sina, unamwelekeza kabisa bro, mimi niko hivi na hivi. Hata unajua licha ya kujieleza sana, mtu anaweza kaingia hata kukutafuta wewe, kukuangalia vizuri, anajua kabisa my young bado, kwa sababu kuna hiki na hiki ambacho anakiona kabisa bado hajafikia, lakini kwa moyo wake tu na kwa kuamini kwamba huyu hapa nikimsupport hivi na hivi labda atafurahi roho yake. So mimi naamini wataendelea kunisupport, wataendelea kunipush, na kupitia wao nakuwa napata marafiki wengine wengi zaidi ambao wanaendelea kunisupport na kunipush. Kwa hiyo Watanzania wategemee vitu vikubwa na vitu vya tofauti sana kulingana na jinsi ambavyo nawaona wanahitaji. Wanachokihitaji ndio ninachowapa. Kwa mfano kama hii nyimbo ya Niombee, wanahitaji wao.
Ambayo ndio umeiachia siku sio nyingi.
Ya sawa, ya nimetia ina kama almost nadhani siku 6 wiki leo kwenda.
Yes, na wiki moja nafikiria.
Ya. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo mashabiki wamehitaji wao kwamba ngoma kama hii hapa tunahitaji kutoka kwako. Umeona? Kwa hiyo inabidi mimi niwape vitu ambavyo wao wanavihitaji. Kwa hiyo nawasikiliza wao wanataka nini, lakini so na mimi nafanya vile ambavyo naona kwamba hichi hapa ni kizuri. Ya, kwa wategemee vitu vizuri, wategemee vitu vikubwa ambavyo vitaendelea kuwavutia na kuwapendeza sana kutoka kwangu mimi.
Sawa, kabla kwa sababu muda unazidi kwenda kidogo, natamani utupe kionjo cha Niombee. Just a little bit, tupate kupata ile flavor kutoka kwa Danger.
Okay. Oh, unajua Niombee imekuwa ni nyimbo ambacho cha kwanza imekuwa ni yani ni nyimbo ambayo imependwa na kila rika, sawa, na inaongelea maisha ya kila mtu mpambanaji.
Yeah. Sana. Yeah.
Na unajua kuna wazee walishapita muda wao, kuna muda walikuwa wanapambana, kuna wengine bado wanapambana, lakini wakisikiliza Niombee wanaelewa kabisa kwamba huyu kijana amemaanisha nini.
Yeah.
Mfano, ila huko sasa ukipata kidogo wanakitaka, halafu kikipata wanatumia wanakuacha. Ila huko sasa mimi mwenzako ndo nazisaka, ili kizipata uhame huko tuishi Tabata. Oh, yo. Niombee, uniombee, usichoke wewe. Ya, hiyo ndio nyimbo Niombee, lakini so nimeweza kutoa tu kama kipande ambacho cha voice, ila nyimbo nzima iko YouTube, inapatikana kwa Danger TZ. Niombee ndio kazi ambayo imehitaji mashabiki na mimi nimeweza kutoa kitu kama hicho hapo. Nyimbo zipo kule nyingi, kati sawa, sina endelea na Demo Kenani. Kwa hiyo karibu sana YouTube Danger ili yule mtu aweze kukuelewa, unajua. Kwa hiyo atakuelewa, lakini endapo kuna namna imefikia.
Kuna effort ambayo umeshaiweka kwenye muziki wako.
Ndio.
Mimi naamini mpaka sasa hivi hawa celebrities ambao unawatumia kwenye muziki wako tayari ni platform ambayo inaweza kukufanya wewe kushirikiana na msanii yoyote, kwa sababu I'm pretty sure unajiamini kwenye kile kitu ambacho unafanya, unaamini kazi yako, tayari una mashabiki wanafuata muziki wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri kitu cha wewe kuweza kushirikiana na msanii wa nje ni wewe kuamini like I can do it. Pengine unapiga kichupa kimoja tu alafu unatoka, you never know. Kwa hiyo mimi natamani nikushauri pia kwenye hilo kwamba usijichukulie poa, unafanya mziki mzuri sana, na pale ambapo unaweza kufanya mziki, unafikiria kufanya collab na msanii yoyote ule mkubwa, iwe Afrika, iwe Tanzania, iwe ulimwenguni kote, believe in yourself, amini kwamba mimi tayari ni msanii mkubwa, alafu nikimtaka mtu yoyote ule naweza nikafanya naye collab.
Ndio. Ndio sawa. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Usiamini kwamba mpaka nifikie sehemu fulani naweza nikafanya interview na mtu na mimi naweza nikafanya collab na msanii mkubwa.
Korabo.
Believe in yourself.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Mimi niseme okay, unaweza ukaongea na shabiki wako ambaye anakuangalia sasa hivi, ukamwambia maneno yoyote yale ambayo unatamani kumwambia kuhusiana na kitu ambacho unakifanya
Nashukuru. Kwa majina kama mnavyonifahamu, sister yangu Mary ameweza kunitambulisha Danger TZ. So, kazi yangu ni muziki na mimi nategemea sana nyinyi, nategemea wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, na ndio mimi niweze kuweza kusogeza muziki wangu. Kwa hiyo Danger TZ amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo YouTube channel yangu ndio hiyo na nyimbo zangu ndio zile ambazo hata before nimeweza kukuelezea. So karibu sana kuweza kunisapoti kwa vyovyote vile, lakini mimi nawategemeeni sana kama mashabiki zangu, na tuendelee kusikiliza EDIGITAL. Shukrani sana na asanteni sana Danger TZ.
kwenye mitandao ya kijamii like TikTok, I mean, tukija kwa YouTube unatumia Danger TZ, tukija kwa Instagram, TikTok,
Danger TZ, Danger TZ zote. Yeah, naweka TZ zote.
zote ni Danger TZ.
Yeah, ndio.
Danger guys, danger ile hatari, si ndio? Thank you so much Danger for your time.
Okay, thank you.
Nashukuru sana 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 sana.
Asante sana pamoja.
Mungu azidi kukubariki na uzidi pia kupiga hatua.
Ndio.
Mimi natamani kukuona to the next level.
Ndio. Okay, shukrani sana. Shukrani sana.
Thank you so much.
Okay, asante sana pamoja.
All right. Niseme asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Tulikuwa na Danger, bila shaka umepata kujua vitu vingi kutoka kwa Danger, lakini pia zile collaborations ambazo anafanya, the way ana collaborate na wasanii wakubwa, the way yupo karibu na wasanii ambao wanamshika kwenye kazi yake ambayo anafanya, bila shaka utakuwa umepata na kujua kitu na kufanya. Let me say thank you so much and please make sure you want to subscribe. Let me see you next time. Bye bye.